Kitabu Nikah, chuo cha ndoa.
Tumalizie jambo la mwisho la masala ya taaddud hapa. Sheikh amesema wa in asqatat mar'atu haqqaha min alqasmi, na ikiwa ataporomosha ataondosha mwanamke haki zake katika kugawa zamu, katika zile noba zake zile. Wa in asqatat, na ikiwa ataporomosha ataondosha almar'atu, mwanamke, haqqaha, haki zake, min alqasmi, katika kugawa zile zamu au katika zile noba zake, au minan nafaqati, au katika matumizi, au ilkiswati, au katika mavazi, biidhni zauji, kwa idhini ya mume, jaza dhalika, itajuzu hilo, itajuzu hilo jambo. Akakwambia hivi, mimi bana sije kulala kwangu leo, nenda kalale kwa mama fulani. Mama moja amekasirika, sawa, au ana furaha, wewe nenda kalale. Ahlul ilm wamekhtalifiana. Mawqifu ya shekhe anasema ya kwamba hili jambo litaruhusiwa kwa idhini ya nani? Ya mume, kwa idhini ya mume, sababu mume ndio mwenye haki. Shaelewa, haki ya kustarehe na mwanamke ni haki ya mume. Kwa hiyo atakapokuambia kalale kwa mwanamke fulani, amekuondoshea haki yako. Kwa hiyo wewe ukiridhia itajuzu, lakini wewe usiporidhia utalala pale pale. Lakini mara nyingi hilo huwa wakati wa magomvi, ndio shanuna hapo, toka hapa, nenda kwa mke wako, sawa. Na kuna wengine hamwiti mke wako, nenda kwa yule jamaa yako, hamwiti mke, yule jamaa yako, yule jamaa yako kaja, yule jamaa yako amekupigia simu, kumbe anamkusudia mke wako. Sasa akiondosha zile haki zake, basi itajuzu kwa dalili waqad wahabat Sauda bintu Zama, na kwa hakika alitoa bure au alitoa zawadi Sauda bintu Zam'a yaumaha, siku yake, li Aisha radhiallahu ta'ala anha. Fakana an-nabiy, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaksimu li Aisha, anagawa zamu kwa Aisha yaumaha, siku yake, wa yauma Sauda, na siku ya Sauda. Kwa hiyo Aisha kana siku hizo na siku mbili, sababu Mtume yeye aligawa siku moja moja kwa kila mwanamke siku moja. Kwa Aisha akawa na siku mbili. Na sababu ya Sauda kutoa zamu yake kwa Aisha ni pale alipohisi kwamba Mtume anataka kumwacha. Alilihisi ilitokea mzozo kidogo baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile binadamu, yeye ni mwanadamu na Mtume pia ni mwanadamu. Kwa ule mzozo Mtume ikawa ameshapitia kwamba huyu mimi nitamwacha. Sauda akalihisi hilo au akalijua kwamba Mtume ana mpango kukuacha, ikabidi Sauda amfuate Mtume, ambaye na usiniache, sawa, mimi nataka nife nikiwa ni mke wako, ili niwe ni mke wako hapa duniani na akhera. Sasa hii mzozo huu ili tuumalize, mimi zamu yangu usije kulala kwangu, nenda kalale kwa Aisha, sawa? Sawa, si kipenzi chake, sawa. Ikawa ndio nini, ndio salama. Bila hivyo angetoa talaka, na Mtume alitoa talaka, sawa. Mtume aliacha. Kuna wanawake aliwaacha akawarejea, na kuna wanawake aliwaacha moja kwa moja hakuwarejea. Haya, tutasoma tukifika mahala pake. Kwa hiyo Sauda akaamua kufanya hivyo, kuleta sulhu ili kuondoa ule mzozo baina yake na Mtume. Ikawa Mtume akana kumsalimia tu mchana basi, anamsalimia tu afu anakwenda kulala kwa. Na vile vile nasema kwamba Sauda alikuwa tayari alishakuwa mtu mzima. Sauda alikuwa ni mwanamke mtu mzima. Kwa akaona mimi kama nikukaa na Mtume nimeshakaa naye miaka mingi, sababu yeye ni mwanamke wa pili kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameolewa akiwa katika mji wa Makka. Baada ya Khadija kufariki, Mtume akamuoa Sauda, kisha akamuoa Aisha, lakini akawa anaishi na Sauda, ndiye aliyehama naye kipindi Mtume anahama Makka kwenda Madina. Mke wake ni Sauda na nani? Na Aisha. Aisha bado yuko kwao, bado ni mdogo.
Kwa hiyo kama ni kukaa na mtume, amekaa naye muda mrefu, aftari ashakuwa ni mtu mzima, basi nimwachie Aisha aendelee na yeye kukaa na mtume ili kuondoa huu mzozo, na yeye aendelee kukaa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili jambo hata wanawake wa kisasa wanaweza kaamua kwamba huyu mume wangu huyu anataka kuniacha mimi, nishakuwa na watoto watatu sasa au watoto wanne, nitakwenda nao wapi hawa? Sasa hapa ili niweze kumaliza huu mzozo, akaamua kumuita mume wake, bana, yale matumizi yangu kwa mwezi unanipa shilingi ngapi wewe? Nakupa 500,000. Sawa, basi 100,000 mpelekee mke fulani, afu ule ugomvi wetu uishi. Sawa. Sawa mama Hadija, nimekuelewa, jambo limekwisha. Kwa maslahi ya ndoa yake mwanamke anafanya hivyo. Sasa jambo lingine, wa in khafat nushuza imraati, akiogopea uasi wa mke wake. Wa in khafat nushuza imraatihi, akiogopea uasi wa mke wake. An-nushuz ni mtu kuwa juu ya mwingine. Asili ya mwanamke ni kuwa chini ya nani? Ya mwanaume. Sasa mwanamke anampandia kichwani mwanaume, anajifanya yeye ameshakuwa bwana mkubwa, ameshaota mapembe. Sasa mume akiogopea uasi kwamba huyu mwanamke sasa huyu anakuja kunipandia kichwani huyu, wa dhaharat minha qara'inu ma'siyatihi, na kukadhihiri kwa huyo mwanamke alama za uasi wake, alama za uasi wake, ishara za uasi wake, huyu mwanamke anafanya uasi. Basi mwanaume atakiwa afanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, waadhaha, atampatia mawaidha. Sawa, si lazima ujue Kiarabu, ujue aya za Qur'an na hadithi. Mawaidha utampa nasaha, utamwita bana, wewe ni mke wangu, mimi ndiyo mume wako, mimi ndio nataka unisikilize. Hakuna mtu yoyote duniani ana haki zaidi yangu mimi juu yako, si baba yako na si mama yako, nisikilize mimi. Nasaha hizo utampatia mawaidha kwamba wewe ndiye mwenye mamlaka, wewe ndiye utaiweka nafasi yako, utaidhihirisha nafasi yako wewe mbele yake. Mimi ni fulani, mimi ndio baba wa hawa watoto, unatakiwa wewe uniheshimu hivi na hivi. Sasa fa in asarrat, akiendelea katika ule uasi wake ule, hajaraha fil madja'i, atamuhama katika sehemu za kulala, atamuhama katika sehemu za kulala. Sasa hii raha una wake wawili, una mke mmoja, atakwambia hama, anajua wewe utaenda wapi, wewe ndio utakayeomba poa. Wewe una mke mmoja, unaambiwa kwamba fa in asarrat, akiendelea, hajaraha, atamuhama huyo mwanamke fil madja'i, katika sehemu za kulala. Sasa yeye atalala kitandani, wewe utalala za chini. Kama mwanamke ana akili timamu, hilo ni kitu moja moja gumu sana kwa mwanamke. Au mzungu wa nne, yeye anaelekeza huko na wewe unaelekeza huko. Barabara hawezi kuamini hilo kwamba inaweza kufikia hatua wewe na mke wako, huyu anaangalia huku na yule anaangalia kule, na mkalala siku tatu ukiwa bado hujaoa, huwezi kuamini kabisa kama hili likatokea. Lakini wale ambao wameshaoa wanajua mbona kawaida kawaida sana hiyo. Amelala mzungu wanne hajasikia, ukaona leo acha nilale chini leo, ukalala zako chini pale kwenye mkeka chini tuli, ukalala siku ya kwanza, siku ya pili kimya. Basi hatua inayofuata ni hatua hii, fa in lam tartadi, asiporudi nyuma, asipoingiliwa na uoga akarudi nyuma. Fa in lam tartadi, asiporudi nyuma, kwa maana asipoingiwa na uoga akarudi nyuma, darabaha, atampiga darban, kwa pigo, ghaira mubarrihin, lisiloumiza. Pigane haliumizi, mpige lakini pigo ambalo haliumizi, usimuumize. Darabaha, atampiga darban, kwa pigo, ghaira mubarrihin, lisiloumiza.
Kwa maana pigo ambalo haliumizi ni pigo ambalo halivunji mfupa wala halitoi kidonda wala halitoi damu wala halimchubui ngozi yake wala halimvimbishi kwenye ngozi. Ndio Waswahili wakatolea mfano, unampiga kwa nini? Kwa mswaki. Unachukua mswaki wampiga nalo. Acha. Wanawake hawa, si ndio? Eh? Wengine sio utampiga na upande wa sio unapigwa na kanga, utampiga na upande wa kanga. Ile kanga ile kile kijipande kile cha upande. Wewe mtii mimi mume wako, usiniasi mume wako. Sasa hizi njia za islahi hizi lengo ni kutengeneza. Wewe unatakiwa utumie njia ambayo ina maslahi na yule mwanamke. Sawa? Lakini usipige vile vipigo vile vya Waswahili vile, ndio? Kampiga mpaka ukamtoa ngeo. Hapana. Mpe mawaidha. Ukiona mawaidha hayasilii, muhame. Sasa katika njia nzuri ambazo tunawaambia vijana, ongeza mke. Basi ndio fimbo hiyo kwa mwanamke. Ongeza tu mke. Wewe unaona mwanamke hakuelewi, kila ukisema hakuelewi, kila ukisema umelala chini haelewi, umelala mzungu wa nne haelewi. Sasa wewe fanya mpango, ongeza mke. Ukiongeza mke kuna hayo, ima aondoke au arekebike au apunguze yale maudhi. Nawaambie fimbo ya mwanamke ni mwanamke mwingine. Basi. Na mimi nafahamu ya kwamba wote wenye mke mmoja mnateseka. Hilo mimi nalifahamu. Wanaume wote wenye mke mmoja mnateseka. Mwajikaza tu, lakini mnateseka sana. Allah afanyie wepesi. Mimi nina watatu. Una vipi ni mzembe kama wewe? Mke mmoja anatesa sana. Sikwambie mke mmoja. Mke mmoja anatesa. Anatesa kupita maelezo. Na ukitaka kuoa usimwambie. Wewe fanya mpango wako tu taratibu taratibu taratibu. Oa. Sasa ile si kwamba leo nakwenda kuoa mama fulani. Leo nakwenda kuoa. Hapo shaka mlangoni hapo. Hoja hapa likitokea lolote tu mbio. Sitaki kesi mimi hapa. Sasa huku nyuma huku atakata ni kweli ama sio kweli? Akigundua kama ni kweli, basi ima anaweza kavunja vyombo, akachana chana nguo, akafanya hivi. Wewe asikushughulishe, wewe endelea na shughuli zako. Oa huko, kaa na mke wako. Asubuhi nenda kasalimie. Basi ile wiki ya kwanza ile vurugu zitakuwa ni nyingi kupita maelezo. Wewe kwamba hizi vurugu zitakwisha tu. Lakini sasa baada ya wiki moja, wiki mbili, atajua hapa bana, acha tu nijirekebishe. Atatulia mwenyewe. Na wewe ndio ushapata mahali pa kupumzika. Na hapo unajua kama wewe ni mdhaifu wa nguvu za kiume au sio mdhaifu. Oweni, acheni uzembe. Oweni. Hata kwa mkopo oa. Usikae na mke mmoja. Yaani pambana baada ya kuoa. Nyinyi mabarobaro mlioa juzi juzi nyinyi. Yaani wewe ukishaoa mke wa kwanza, jitahidi ndani ya miaka 5 ongeza mke. Ongeza mke. Wala masuala ya hali si hali ngumu, hali ni hizi hizi tu, hali ni hizi hizi. Hizi hizi hali. Wewe ufanya mpango, ongeza. Sasa ukisubiria huko na mwaka wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wale wote hapa kama kuna mtu ndoa yake na miaka 10 hajaongeza, haongezi. Haongezi. Yaani kama kuna watu hapa wana miaka 10 wana mke mmoja, huyo ndio salamu alaykum, shatoka hiyo. Haongezi. Na akiongeza labda asaidiwe na dada zake. Dada zake ndio wamfanyie mpango. Sasa wewe kaka utakaa na mke mmoja mpaka lini? Wamlazimisha wakamuelewe huko kijijini huko. Ndio anaweza kukubali. Lakini bibi hakubali sababu tayari ushashikwa. Shauri zako. Haya.
Kwa hiyo sisi tunashauri vijana kwamba mwanamke ambaye anafanya uasi msumbufu, muongezee mke mwingine, mpatie mawaidha. Wayumna'u min dhalika, na yatazuiliwa yote hayo, in kana mani'an lihaqqiha, ikiwa huyo mwanaume ndiyo mwenye kuzuia haki zake. Sawa. Wayumna'u min dhalika, na utazuiliwa kutokana na hayo, utazuiliwa kutokana na hayo, in kana, ikiwa huyo mwanaume mani'an, ni mwenye kuzuia lihaqiha, haki zake. Wewe mwanaume ndio umezuia hizo haki, wewe ndio mgomvi. Sawa, usitafute chokochoko, wewe ndio una matatizo, jirekebishe wewe sasa. Na katika kitu kingine muhimu kabisa ambacho watu wengi hawakijui, niwaambie, mwanamke anayefanya uasi hapewi matumizi, hapewi matumizi. Ndio fimbo ya kuwatandikia hiyo. Mwanamke anayefanya uasi hapewi matumizi, wala hapewi zama, hapewi matumizi wala hapewi zama. Sasa inatakiwa pia na haya mambo muambie wake zenu wayajue, hakuna kumpa chochote. Sasa nafanya uasi yeye, wewe ushakuwa jeuri, utatoa sehemu ya kula sasa. Sasa lakini pia utaangalia na wewe, ni za kumbe wewe ndio unailishwa sasa nyumbani, wewe ndio unailishwa nyumbani, ikawa huna nguvu katika hilo jambo. Tumalizie hili jambo la mwisho. Wa in khifa shiqaqu bainihima, na ikiwa kutaogopea mpasuko baina yao. Wa in khifa shiqaqu bainihima, na ikiwa kutaogopea mpasuko baina yao, kwa maana sasa hii ndoa inaenda kufa, hawa wanakaribia kuachana. Ba'atha al-hakim, atatuma hakimu, yule msimamizi wa ndoa atatuma hakimu al-hakaman, hakimu atatuma hakimu, atatuma hakimu, kumtuma hakimu, kwa maana msimamizi atamtuma msimamizi mwingine, min ahlihi, upande wa mume, wa hakaman, na hakimu mwingine, min ahliha, upande wa mke. Kwa maana watu wafahamu kwamba hawa ndoa yao inakaribia kupasuka, yule msimamizi, yule kadhi, hakimu, mtawala, kiongozi atatuma mtu mmoja upande wa mke na atatuma mtu mmoja upande wa mume. Hawa watu wawili hawa sifa zao, yaarifani umura, wanafahamu mambo ya ndoa, wanafahamu mambo ya ndoa. Waljamaa, wanajua kukusanya mambo, watafrika, na kutenganisha mambo. Wanajua kwamba hapa maslahi ni hawa kuachana, hapa maslahi ni hawa kuendelea kukaa pamoja. Wale wana utambuzi wa hayo mambo. Yajma'ani in ra'aya bi'iwad, watakusanya ikiwa wataona kwa badala au ghairihi, au kitu kingine. Yajma'ani, watakusanya in ra'aya, ikiwa wataona bi'iwad, kwa badala au ghairihi, au kitu kingine, au yufarriqani, au watatenganisha. Wale ambao wanaokwenda kuhukumu ile kesi wawe ni watu wana utambuzi, sawa, hawatumii matamanio yao. Wakasikiliza ile kesi wakaona, wewe bana, mpe huu milioni 1, basi jambo liishi. Shaelewa? Hapa wameona kukusanya kwa nini? Kwa badala, kwamba hapa huyu mwanamke shida yake si hela, si ndio? Hapa kile tukisikiliza hapa, huyu mwanamke anadai pesa, hakuna kingine chochote bana. Sisi ndio tunahukumu hili jambo. Wewe mume una milioni 1 wewe? Eh, niko nayo. Basi mpe huyu milioni 1. Mama, ukipewa milioni 1 mambo yanakwisha, yanakwisha kabisa. Ah, basi mpe milioni 1. Au wenyewe wakaangalia ile kesi wakaona, wewe hebu mpe talaka huyu, mpe talaka, hebu mtu talaka mpe. Hapa hakuna maelewano tena. Wenyewe wakishaona hivyo, fama faala, chochote watachokifanya hawa wawili, jaza alaihima, Itajuzu juu yao. Juu yao kina nani? Hawa wanandoa wawili hawa wenyewe wakiona kwamba nyinyi kila mmoja aende kwao, wewe nenda kwenu na wewe baki hapa na familia yako. Wakiona hivyo, hilo jambo litajuzu kwa sababu ni watu wenye utambuzi, na hawa ni wale ambao wametumwa na kadhi. Sawa, wametumwa na nani? Na kadhi. Katika utawala wa Ali bin Abi Talib walikuja wanawake, alikuja mwanamke na kundi la ndugu zake, washagombana huko, mke akaenda akachukua ndugu zake na mume naye akaenda akachukua ndugu zake mpaka kwa Ali bin Abi Talib. Ali akauliza, "He, kuna nini?" Akamwambia, sisi, mimi na huyu, sisi ni wanandoa. Mimi nimekuja na watu wangu na huyu kaja na watu wake, tuna kesi sisi hapa. Ali akawaangalia, wewe njoo na wewe. Akachagua watu wawili, upande wa mume na upande wa nani? Akasema sasa hawa mimi nawatuma, watawasikiliza nyinyi, lakini nawapa mamlaka. Wakiamua kuwatenganisha nyinyi wanawatenganisha, na wakiamua kuwakutanisha wanawakutanisha. Mimi akakataa, sema hapana, mimi hapa mimi siachi, mimi siachi. Yule mwanamke akauliza, mimi niko tayari kwa lolote. Hawa wakisema ndoa ife, tayari niko tayari. Wakisema ndoa iendelee, tayari. Ali akasema basi nendeni nyinyi kawasikilize hawa, kile mtakachokiona nyinyi pitisheni. Sawa? Hii ni kuonyesha ya kwamba hii mizozo ya ndoa hii, sawa, ilianza kitambo, sio kama katika zama zetu ndio kuna watu wasumbufu. Haya masala haya yalianza kitambo, hata katika zama za salaf walikuwa wanazozana katika ndoa zao, lakini walikuwa wanahukumiana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Mimi nimelazimika kusoma mlango wote huu na kuumaliza kwa sababu kesho tunataka tusome mlango wa khulu, ili wiki ijayo tukija tuanze kitabu talaq. Tumeelewana? Kwa sababu katika malengo yetu sisi tunataka kabla ya Dhulhijja kitabu chetu hiki tu tumeshakimaliza, na tukiangalia sehemu zilizobakia sio kubwa, ni sehemu ndogo sana, kwa sababu kitabu kirefu hapa ni hii kitabu talaq. Baada ya kitabu talaq, mambo yanayofuata kule ni mambo madogo madogo sana ambayo tujitahidi kuyamaliza. Kwa hiyo inshallah kesho tutasoma babu al-khulu'i, mlango kujivua katika ndoa. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.